Unajua kwa nini?
Haiko sawa.
Kwa sababu ipo mifano hai ambayo inatokea. Hii inatokana na hulka ya mtu mwenyewe.
Mm. Mm.
Sometimes ndio wapo wale wanaojificha, wanaficha makucha yao wakiingia kwenye ndoa sasa, kwa sababu tushafunga ndoa na sisi Wakristo ndoa zetu ni mpaka Mungu atakapotutenganisha, vifo vitakapotutenganisha.
Mm.
Ukiingia ule ni mkataba wa kudumu.
Mkataba wa kudumu.
Umeona? Kwa hiyo wapo wale ambao wanaficha makucha yao wakiingia kwenye ndoa ndo wanayaachia.
Mm. Anaanza kuyaonyesha.
Au hatukatai, wapo.
Mm.
Lakini what if mzazi akakuchagulia mwanaume ambaye atakujali, atakupenda? Yaani ndoa sasa hivi kwa hii ya kuchaguliana ni kama betting, lakini pia hata hii ya kawaida pia ni kama betting.
Mm. Mm.
Watu wana pretend, wanawake wana pretend, unakuta mtu ana pretend miaka mitatu minne, hujui tabia yake, si ndio?
Mm.
Unaingia kwenye ndoa ndo unaanza kuona.
Mm.
Watu wameuana na wamekaa kwenye mahusiano muda mrefu, lakini wameingia kwenye ndoa wameshindwana, watu wanauana, mtu anakimbia familia, na ni watu ambao tayari walikuwa kwenye mahusiano.
Unajua kwa nini sasa hivi nakwambia kuchaguliwa mume au mke ni kitu ambacho ni kigumu sana? Kwa sababu unachaguliwa mtoto wa mzee fulani ya kuoe. Huyo mtoto wa mzee fulani alikuwa mjini, amesoma. Kwa sasa hivi watu wengi hawakai kijijini, ile kwamba eti anakaa nyumbani, wazazi wanamjua tabia yake na vitu kama hivyo. Unajua kuna ile mimi nikirudi kijijini kwetu na switch, sionyeshi ile tabia ambayo niko nayo kule ambapo nafanya kazi au kule ambapo nafanya harakati zangu. Lakini nikirudi nyumbani naonyesha kabisa kwamba nina ile ile tabia ya kipindi cha nyuma kabla sijaondoka nyumbani.
Ndio hiyo hiyo betting nilokuwa nazungumza.
Sasa hayo mambo unachaguliwa, kumbe jamaa kule ambapo anaishi tofauti na pale kijijini kwenu ambapo wazee ndo wanakuja kumuona, kule alipo hawamuoni, unakuta ni bonge moja la muuni, wewe mwenyewe huelewi. That's why nasema pia kwenye kufanya research ya mtu wa kukuoa au kuolewa naye ni muhimu sana kuliko kuchaguliwa na wazazi na kufanyiwa uchunguzi kwamba huyu fulani yuko hivi.
Si ndio maana nimesemaje Ombeni?
Eh.
Yaani unaweza ukachaguliwa na mzazi ukapata mtu bora.
Hiyo. Mm. Mhm.
Unaweza ukachagua wewe mwenyewe na usipate mtu bora.
Usipate mtu bora, ni sahihi.
Kwa hiyo inategemea tu wewe ndoa yako umeandikiwaje. Yaani unaweza ukachagua, wazazi wakakuchagulia ukapata mwanaume bora ambaye atakupenda maisha yako yote.
Au Mm. Yeah.
Lakini unaweza ukaingia sokoni wewe mwenyewe ukachagua na bado ukapata mwanamke ama mwanaume yani pasua kichwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi vitu vinategemea tu wewe mwenyewe, yani bahati yako imekudondokea wapi.
Iwe kuangalia.
Kama tunavyosema ndoa ni bahati, unaweza ukabahatika ukapata mtu ambaye atakuwa bora maisha yako yote, na unaweza sasa hiyo sisi tunaita ni bahati, ukapata mtu ambaye umeingia naye kwenye ndoa baada ya muda mfupi ukatamani kuachana naye.
Mm. Mm. Mm.